Mmeshinda leo tena kwa mara nyingine, unbeaten inazidi kuongezeka kwa maana kwamba bado mna matumaini. Labda kwa unavyoona sasa hivi maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea katika mechi inayofuata, mmejipangaje mara baada ya leo tena kuendeleza ushindi?
Ya, tumekuwa na maandalizi ya jumla kuelekea kwenye jambo kubwa zaidi ambao ni mchezo wa fainali wa FA utakaocheza kule Arusha. Kwa michezo hii iliyokuwa imebakia mitatu, kwa maana ya huu unaofuata na mwingine, sisi kwetu ni sehemu ya mazoezi kuona namna gani tutakaenda kucheza na Coastal Union. Lakini sehemu ya mazoezi ndio kama hivyo, unaona tunaendelea kushinda, tunaweka rekodi yetu ya unbeaten. Lengo kubwa lilikuwa ni ubingwa, tumekwisha upata. Lengo linalofuata ni kuwa na unbeaten ambalo tunaamini itatimia. Lengo lingine ni kuhakikisha Mayele anafunga si chini ya goli 3 katika mechi zilizobakia ili aweze kuchukua kiatu cha dhahabu.
Leo hajafanikiwa kufunga, huoni kwamba zinaweza kuwa ishara mbaya kwake akamwachia nafasi George Mpole?
Kuna siku ziko Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Ijumaa hazifanani, hata vidole vya mikono vimepishana. Kwa hiyo juzi alifunga magoli mawili, sio mbaya leo asipofunga. Imekuwa bahati mbaya, amejaribu, ameshindwa, lakini tunaamini next time atafunga.
Kwa uwezo wa Mshery ambaye sasa hivi kidogo kwenye clean sheet wanaongezeka kule idadi, mna mpango wa kutoa magolikipa wote namba 1 namba 2 kutoka kwenu wenye clean sheet nyingi?
Ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi malengo ya sasa hivi ya kuanzia mechi ya Coastal Union hii hapa na zinazokuja, malengo ni kuhakikisha tunatoa vitu vyote vilivyopo kwenye ligi, kwa maana ya mfungaji bora, kipa bora, sijui beki bora, kila kitu tunataka tukitoe Young Africans.
Kwa mipango sasa ambayo mtakwenda nayo huko Mbeya, sherehe ambavyo jinsi mmejiandaa, wana Mbeya unawaambia nini waliopo kule na Watanzania wote mashabiki wa Yanga?
Sherehe zitakuwa nyumbani Dar es Salaam, lakini kwa sababu wana Mbeya ndio wanaanzisha mwendo. Tunaambia wana Mbeya kwanza kesho saa 6 mchana timu inaondoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda Mbeya kwa ajili ya kucheza na Mbeya City. Kwa hiyo waanze shamra shamra kuipokea timu pale airport majira ya saa 8 mchana, na baada ya hapo wasogee sasa uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kuisapoti timu siku ya Jumamosi kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa kwa kishindo, yani tunakabidhiwa kwa kishindo, lakini pia wanatuaga Mbeya kwa kishindo tutakapokuwa tunarudi Jumapili Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya sherehe yenyewe. Sherehe yenyewe ruti mmekwisha ziona mpaka nyumbani Jangwani, Mwali atafika pale, tutaselebuka pale na mambo mengine yataendelea. Na baada ya hapo tutamsubiri Mtibwa Sugar ambaye atakuja kukamilisha ratiba hapa. Kama mna kumbukumbu nzuri, tulipokwenda Manungu kuna rabsha nyingi zilitokea. Nikawaambia kwamba tunawafunga Mtibwa hapa hapa nyumbani kwenu na wakumbuke. Nikawaambia mkumbuke kwamba mechi ya mwisho mtakuja Dar es Salaam. Sasa mechi ya mwisho wanakuja Dar es Salaam. Sijui watakuwa wanahitaji nini, lakini sisi kwetu tunayohitaji yote tutakuwa tumefanikiwa. Labda tutakuwa tunahitaji Mayele afunge hat-trick.
Vipi kuhusiana na swala la usajili?
Swala la usajili subirini, dirisha likifunguliwa usajili mtaanza kusikia tunao wasajili.
Morrison ananukia kwenu?
Wewe hujaona mtu aliyokuja pale juu leo? Au hamjamuona waandishi wote mlipigwa butwa? Kuna mtu kaja pale juu leo.
Surprise kwa Yanga?
Sio surprise, hata kwenu imekuwa surprise kwamba hata hamjaweza kugundua. Kuna mtu yuko pale. Subirini kesho au kesho kutwa.
Vipi taarifa ya CAF kwenu ina manufaa gani?
Kwetu sisi ina manufaa makubwa. Kwanza inatupa nafasi sana kwa ajili ya kujiandaa. Inatupa nafasi nzuri sana ya kujiandaa ili tuweze kufika sehemu nzuri. Tuwe na kikosi kizuri, wale wanaoingia waweze kuelewana na wenzao. Lakini pia kwenye usajili inatupunguzia pressure ya usajili. Kama ambavyo unaona tunasema hivi, siku zote jambo lenye heri huwa liko na Mwenyezi Mungu. Wengi wameleta maneno, sijui kuna nini, sijui kuna nini, kuna nini. Sasa tarehe 15 ndio mwisho wa kusajili.
Na jambo kubwa kwa ajili ya wananchi.
Mambo makubwa yapo kwa ajili ya wananchi. Kwa hata huyo uliomtaja tumempa tarehe 15 atakuwa imeisha, tarehe 14 ambayo atakuwa imeisha kwao. Kwa hiyo tutajua mbivu na mbichi.